Licha ya uigizaji wake, Michael anasifika sana kwa muonekano wake, jambo ambalo limemweka kwenye matatizo mikononi mwa wanawake wenye asili ya Afrika nchini Marekani, ambao mara zote hutarajia mwanaume mwenye mafanikio na muonekano kama Michael Jackson anatakiwa kuwa kwenye mapenzi na mwanamke mweusi, yaani kuonyesha na sapoti watu wa asili yake. Sasa Michael hakuonekana kuwa na mwanamke mweusi kwa muda mrefu, na hilo likawa tatizo kwa watu wengi, na akaanza kuandamwa kuwa hapendi wanawake weusi, ya kwamba anataka wazungu tu. Baada ya nyota huyu kuanza kutoka kimapenzi na Lori Harvey, ambaye ni mtoto wa mchekeshaji na mtangazaji Steve Harvey, kidogo akamwacha, lakini wawili hao walipoachana ikaonekana wazi kuwa jamaa na uvumilivu na wanawake weusi. Mwaka 2020, jarida la People lilimtaja Michael B. Jordan kuwa mwanaume mwenye mvuto zaidi aliye hai ulimwenguni. Jarida la Time wakamweka nafasi ya 15 kati ya watu 100 wenye ushawishi ulimwenguni katika mwaka 2020 na mwaka 2023. Michael Bakari Jordan alizaliwa mnamo tarehe 9 Februari mwaka 1987 huko Santa Ana, California nchini Marekani. Mama yake anaitwa Donna na baba yake anaitwa Michael A. Jordan. Mara baada ya kuzaliwa kwake, familia yao ilihamia Newark, New Jersey, ambako alikulia pamoja na ndugu zake wawili, dada mkubwa aitwaye Jamila na kaka yake mdogo aitwaye Khalid. Licha ya changamoto za kukua katika mazingira magumu, Michael anasema familia yake ilimsaidia kubaki na mwelekeo mzuri wa maisha. Mama yake Donna alikuwa mwalimu, alimhamasisha Michael kufuata ndoto zake huku akisisitiza umuhimu wa unyenyekevu na bidii. Tofauti na nyota wengi wa Hollywood, Michael hakuwa na lengo la kuwa mwigizaji. Akiwa mdogo, alifanya kazi kama modo wa kampuni iliyoitwa Toys R Us, ambapo alikuwa akionekana kwenye matangazo mbalimbali ya biashara. Kazi hizi za awali zilikuwa zaidi kwa ajili ya kupata pesa na si kufukuzia ndoto za uigizaji. Kwa mara ya kwanza Michael kuingia kwenye uigizaji ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 1990 alipopata nafasi ndogo katika vipindi vya televisheni kama Cosby na The Sopranos. Hata hivyo hakupata kufahamika kwa nafasi hizo mpaka alipokuja kucheza kama Wallace katika tamthilia maarufu ya The Wire, ambapo ndani yake alikuwepo mwigizaji kutoka Uingereza Idris Elba. Ingawa alikuwa na umri wa miaka 15 tu wakati huo, Michael B. Jordan alionyesha uigizaji uliogusa watazamaji na wataalamu wa sekta hiyo. Nafasi hii ya kuvutia ilionyesha kipaji chake na kufungua milango kwa fursa kubwa zaidi. Baada ya mafanikio ya The Wire, Michael B. Jordan aliendelea kujijengea jina na nafasi katika vipindi kama Friday Night Lights pamoja na Parenthood. Uigizaji wake ulionyesha uwezo wake mkubwa wa kuigiza nafasi mbalimbali na kugusa hisia za watazamaji. Hata hivyo, hatua yake kubwa ilikuja mwaka 2013 alipoigiza kama Oscar Grant katika filamu inayoitwa Fruitvale Station, filamu inayoelezea hadithi ya kijana aliyeuawa kwa bahati mbaya na polisi huko Oakland, California. Filamu hii iliyoongozwa na Ryan Coogler ilimletea sifa kubwa sana Michael B. Jordan na kumweka katika nafasi ya waigizaji mahiri. Ushirikiano wa Michael na Coogler uliendelea mpaka kwenye filamu ya Creed iliyotoka mwaka 2015 ambapo Michael aliigiza kama Adonis Creed, mtoto wa Apollo Creed kutoka kwenye mfululizo wa filamu The Rocky alizocheza Sylvester Stallone maarufu kama Rambo. Nafasi hii ilihitaji maandalizi makali ya kimwili na hisia. Michael anadai ilimchukua mwaka mzima kufanya mazoezi ili kuhakikisha anakuwa na mwili mkubwa na uwezo wa kurusha ngumi kama mwanamasumbwi. Anadai akiwa katika kujifunza, Rambo alikuwa anajisahau na kumpiga ngumi kweli. Na katika kurekodi filamu hiyo, Michael hakutumia body double, yaani mtu wa kufanya vitendo ambavyo mwigizaji hawezi kufanya. Alicheza kila sini yeye mwenyewe, jambo lililofanya aumie mara kadhaa mpaka kuvuja damu. Baada ya filamu hiyo kutoka, ilimthibitisha Michael B. Jordan kuwa nyota mwenye uwezo wa kucheza nafasi yoyote atakayopewa. Baada ya kuigiza nafasi nyingi kama mtu mwema, Michael B. Jordan alicheza kama adui aitwaye Eric Killmonger katika filamu ya The Black Panther iliyotoka mwaka 2018 akiwa na mwigizaji Chadwick Boseman. Nafasi hii ilimpa jina kubwa sana na kufahamika ulimwenguni kote. Kwa wengi, mwingiliano wa Michael B. Jordan na Chadwick ulifahamika wakati wa filamu ya Black Panther, lakini nyota hawa waliwahi kuwa na mwingiliano miaka mingi nyuma, wakati Michael akiwa na umri wa miaka 15 tu. Kulikuwa na tamthilia moja iliyoitwa All My Children ambayo ilianza kuruka kwenye kituo cha luninga cha ABC nchini Marekani kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 2011. Sasa wakati show hiyo inaendelea, akapata kazi ya kuigiza kama Jordan. Licha ya uigizaji wake, Michael anasifika sana kwa muonekano wake, jambo ambalo limemweka kwenye matatizo mikononi mwa wanawake wenye asili ya Afrika nchini Marekani, ambao mara zote hutarajia mwanaume mwenye mafanikio na muonekano kama Michael Jackson anatakiwa kuwa kwenye mapenzi na mwanamke mweusi, yaani kuonyesha na sapoti watu wa asili yake. Sasa Michael hakuonekana kuwa na mwanamke mweusi kwa muda mrefu, na hilo likawa tatizo kwa watu wengi, na akaanza kuandamwa kuwa hapendi wanawake weusi, ya kwamba anataka wazungu tu. Baada ya nyota huyu kuanza kutoka kimapenzi na Lori Harvey, ambaye ni mtoto wa mchekeshaji na mtangazaji Steve Harvey, kidogo akamwacha, lakini wawili hao walipoachana ikaonekana wazi kuwa jamaa na uvumilivu na wanawake weusi. Mwaka 2020, jarida la People lilimtaja Michael B. Jordan kuwa mwanaume mwenye mvuto zaidi aliye hai ulimwenguni. Jarida la Time wakamweka nafasi ya 15 kati ya watu 100 wenye ushawishi ulimwenguni katika mwaka 2020 na mwaka 2023. Michael Bakari Jordan alizaliwa mnamo tarehe 9 Februari mwaka 1987 huko Santa Ana, California nchini Marekani. Mama yake anaitwa Donna na baba yake anaitwa Michael A. Jordan. Mara baada ya kuzaliwa kwake, familia yao ilihamia Newark, New Jersey, ambako alikulia pamoja na ndugu zake wawili, dada mkubwa aitwaye Jamila na kaka yake mdogo aitwaye Khalid. Licha ya changamoto za kukua katika mazingira magumu, Michael anasema familia yake ilimsaidia kubaki na mwelekeo mzuri wa maisha. Mama yake Donna alikuwa mwalimu, alimhamasisha Michael kufuata ndoto zake huku akisisitiza umuhimu wa unyenyekevu na bidii. Tofauti na nyota wengi wa Hollywood, Michael hakuwa na lengo la kuwa mwigizaji. Akiwa mdogo, alifanya kazi kama modo wa kampuni iliyoitwa Toys R Us, ambapo alikuwa akionekana kwenye matangazo mbalimbali ya biashara. Kazi hizi za awali zilikuwa zaidi kwa ajili ya kupata pesa na si kufukuzia ndoto za uigizaji. Kwa mara ya kwanza Michael kuingia kwenye uigizaji ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 1990 alipopata nafasi ndogo katika vipindi vya televisheni kama Cosby na The Sopranos. Hata hivyo hakupata kufahamika kwa nafasi hizo mpaka alipokuja kucheza kama Wallace katika tamthilia maarufu ya The Wire, ambapo ndani yake alikuwepo mwigizaji kutoka Uingereza Idris Elba. Ingawa alikuwa na umri wa miaka 15 tu wakati huo, Michael B. Jordan alionyesha uigizaji uliogusa watazamaji na wataalamu wa sekta hiyo. Nafasi hii ya kuvutia ilionyesha kipaji chake na kufungua milango kwa fursa kubwa zaidi. Baada ya mafanikio ya The Wire, Michael B. Jordan aliendelea kujijengea jina na nafasi katika vipindi kama Friday Night Lights pamoja na Parenthood. Uigizaji wake ulionyesha uwezo wake mkubwa wa kuigiza nafasi mbalimbali na kugusa hisia za watazamaji. Hata hivyo, hatua yake kubwa ilikuja mwaka 2013 alipoigiza kama Oscar Grant katika filamu inayoitwa Fruitvale Station, filamu inayoelezea hadithi ya kijana aliyeuawa kwa bahati mbaya na polisi huko Oakland, California. Filamu hii iliyoongozwa na Ryan Coogler ilimletea sifa kubwa sana Michael B. Jordan na kumweka katika nafasi ya waigizaji mahiri. Ushirikiano wa Michael na Coogler uliendelea mpaka kwenye filamu ya Creed iliyotoka mwaka 2015 ambapo Michael aliigiza kama Adonis Creed, mtoto wa Apollo Creed, kutoka kwenye mfululizo wa filamu The Rocky alizocheza Sylvester Stallone maarufu kama Rambo. Nafasi hii ilihitaji maandalizi makali ya kimwili na hisia. Michael anadai ilimchukua mwaka mzima kufanya mazoezi ili kuhakikisha anakuwa na mwili mkubwa na uwezo wa kurusha ngumi kama mwanamasumbwi. Anadai akiwa katika kujifunza, Rambo alikuwa anajisahau na kumpiga ngumi kweli. Na katika kurekodi filamu hiyo, Michael hakutumia body double, yaani mtu wa kufanya vitendo ambavyo mwigizaji hawezi kufanya. Alicheza kila sini yeye mwenyewe, jambo lililofanya aumie mara kadhaa mpaka kuvuja damu. Baada ya filamu hiyo kutoka, ilimthibitisha Michael B. Jordan kuwa nyota mwenye uwezo wa kucheza nafasi yoyote atakayopewa. Baada ya kuigiza nafasi nyingi kama mtu mwema, Michael B. Jordan alicheza kama adui aitwaye Eric Killmonger katika filamu ya The Black Panther iliyotoka mwaka 2018 akiwa na mwigizaji Chadwick Boseman.
Nafasi hii ilimpa jina kubwa sana na kufahamika ulimwenguni kote. Kwa wengi, mwingiliano wa Michael B. Jordan na Chadwick ulifahamika wakati wa filamu ya Black Panther, lakini nyota hawa waliwahi kuwa na mwingiliano miaka mingi nyuma, wakati Michael akiwa na umri wa miaka 15 tu. Kulikuwa na tamthilia moja iliyoitwa All My Children ambayo ilianza kuruka kwenye kituo cha luninga cha ABC nchini Marekani kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 2011. Sasa wakati show hiyo inaendelea, akapata kazi ya kuigiza kama Jordan. Licha ya uigizaji wake, Michael anasifika sana kwa muonekano wake, jambo ambalo limemweka kwenye matatizo mikononi mwa wanawake wenye asili ya Afrika nchini Marekani, ambao mara zote hutarajia mwanaume mwenye mafanikio na muonekano kama Michael Jackson anatakiwa kuwa kwenye mapenzi na mwanamke mweusi, yaani kuonyesha na sapoti watu wa asili yake. Sasa Michael hakuonekana kuwa na mwanamke mweusi kwa muda mrefu, na hilo likawa tatizo kwa watu wengi, na akaanza kuandamwa kuwa hapendi wanawake weusi, ya kwamba anataka wazungu tu. Baada ya nyota huyu kuanza kutoka kimapenzi na Lori Harvey ambaye ni mtoto wa mchekeshaji na mtangazaji Steve Harvey, kidogo akamwacha, lakini wawili hao walipoachana ikaonekana wazi kuwa jamaa na uvumilivu na wanawake weusi. Mwaka 2020 jarida la People lilimtaja Michael B. Jordan kuwa mwanaume mwenye mvuto zaidi aliye hai ulimwenguni. Jarida la Time wakamweka nafasi ya 15 kati ya watu 100 wenye ushawishi ulimwenguni katika mwaka 2020 na mwaka 2023. Michael Bakari Jordan alizaliwa mnamo tarehe 9 Februari mwaka 1987 huko Santa